Atukuzwe ndugu mtazamaji wa Loeva Ministry, karibu tena kwenye kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu chini ya madhabahu ya Mlima wa Ibada. Tunaongozwa na mtumishi wa Yesu, kuhani wa Yesu Kristo, Kuhani Eliah Abel Haule, na mbele yenu tupo na makuhani kama ilivyo ada, Kuhani Esther na Kuhani Lucy, ili kuwaletea ujumbe kutoka madhabahu. Karibu makuhani wa Kristo.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, tunamshukuru Yesu amekuwa pamoja nasi na tunakukaribisha pia katika kipindi chetu cha Mungu Mwenye Nguvu na upate kubarikiwa. Karibu tushirikiane pamoja.
Karibu kuhani.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi hichi cha Mungu Mwenye Nguvu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujumuika pamoja nasi.
Amen. Ndugu mtazamaji, tuna kiu sana uweze kumfahamu au umjue Yesu wa madhabahu ya Loeva Ministry, Yesu anayetenda maajabu, Yesu anayetenda makubwa juu ya watu wake. Watu wanafunguliwa na bado wanazidi kufunguliwa. Kuna namna tunafundishwa vitu ambavyo ni adimu sana, vitu ambavyo vinazidi kutujenga katika maisha yetu ya kila siku. Makuhani wa Kristo, dakika zimepita chache, tumepata somo ambalo lilikuwa ni zuri sana, ambalo lilikuwa ni juu ya kuondoa roho inayotuchelewesha kwenye kufikia hatima ya maisha yetu. Kila mwaka tunacheleweshwa. Kuna mahali ambapo, ndugu mtazamaji, unastahili kuwa au uliwazia kwamba utakuwa kufikia sasa, lakini haujaweza kufikia mahali hapo. Makuhani wa Kristo, kuna vitu ambavyo vinaturudisha nyuma. Karibu makuhani.
Amina. Ndugu mtazamaji, tunamshukuru Yesu sana kwa ajili ya madhabahu ya Loeva na pia tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kuhani wake, Kuhani Eliah Abel Haule. Amefundisha neno zuri sana siku ya leo ya tarehe 12 mwezi ule wa 12 2023, na tunaelekea kabisa kumaliza mwaka, lakini ni mwezi ambao umebeba baraka za aina yake. Na hii roho ya kuondoa ile hali ya kucheleweshwa ama nguvu ya adui inayokucheleweshwa katika maisha yako.
Ninaelewa kuna watu ambao wamecheleweshwa na ni mengi sana ambayo adui amekuchelewesha, na kuna watu wanaona ni kama tayari kuna mahali wamefika, kumbe bado wako katika hatua za kuchelewa. Jinsi walivyo hawakutakiwa kuwa walivyo, ilitakiwa wawe zaidi yalivyo, na wamefikia katika hicho kikomo ambacho wamefika kwa sababu ya roho ya kuwachelewesha. Sema amina tena na Mungu atakubariki. Leo ninaomba unielewe sana katika hichi ambacho Mungu anaenda kukiachilia madhabahuni, na Mungu amekuandaa kupona leo katika kila tabu ya maisha yako yoyote unayopitia. Kuna wengine watapata kazi baada ya neno hili. Kuna wengine watapata matokeo mazuri baada ya neno hili. Kuna wengine uchumi wao utaendelea kukua baada ya neno hili. Kuna wengine afya zao zitaendelea kuimarika baada ya neno hili. Kuna wengine watafuatwa na watu wa muhimu katika maisha yao baada ya neno hili. Kuna wengine wataona kazi zikija mfululizo baada ya neno hili. Kuna wengine wataona baraka zikiendelea kushuka baada ya neno hili. Hebu sema ni mimi hapa leo. Hebu sema ni mimi hapa leo. Hebu sema ni mimi hapa leo. Kwa damu ya Yesu sema ni mimi hapa leo. Na mimi nasema ni wewe hapo kwa damu ya Yesu. Na mimi nasema ni wewe hapo kwa jina la Yesu. Na mimi nasema ni wewe hapo kwa nguvu za Yesu. Na mimi nasema ni wewe hapo kwa mamlaka za Yesu. Hebu gonga kifua, sema ni mimi hapa. Uchelewa, sema ni mimi hapa leo. Nimekusudiwa na Bwana niendelee. Nimekusudiwa na Bwana nibarikiwe. Nimekusudiwa na Bwana nione matokeo. Hebu sema kwa Roho wa Bwana, sema ni mimi hapa leo. Nimekusudiwa nione mwanga. Nimekusudiwa nione baraka. Hebu jitaje jina, sema ni mimi hapa fulani. Nimebarikiwa leo. Nimekusudiwa leo kwa damu ya Yesu aliye hai.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu Kila anayeumbwa na Mungu, kila ambaye amezaliwa katika ulimwengu huu, tayari Mungu alishaandaa mazingira na wakati na majira ya kumuinua ama kumbariki au kumfanya apige hatua. Lakini roho ya ucheleweshaji huwa inasababishwa na adui Ibilisi, ama inasababishwa na tabia za mtu mwenyewe, au inaweza ikasababishwa pia na kampani za marafiki unaokuwepo nao. Kwa kweli Mungu aliye hai amekuumba ili upate kupiga hatua. Na kuhani wa Yesu amefundisha akagusia katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3, unaweza ukaangalia ule mstari wa kwanza, inaeleza kwa habari ya majira na nyakati, ya kwamba kila jambo chini ya jua, wewe katika kuumbwa kwako kabla hujazaliwa, Mungu alijua mafanikio yako na utafika wakati gani, utakuwa nani na utakuwa wapi na ni muda gani na ni mwaka gani. Lakini adui kwa sababu huwa anaangalia pia katika ulimwengu wa roho, huwa kuna vitu, kuna sababu mbalimbali zinazozuia habari ya maendeleo ya mtu ama kupigwa hatua, anacheleweshwa. Wakati mwingine unaweza ukacheleweshwa kulingana na desturi ama tabia ambazo ziko chini ya jua. Kuna vitu vingi, kuna mambo mengi yanaweza kukuchelewesha. Nimesema mara ya kwanza, aidha tabia yako mwenyewe au kuna mambo mabaya ambayo maadui wameyapanga juu yako, wakakutumia vitu vya kukuzuia. Wengine wanatumia mpaka nguvu za giza kumzuilia mtu, kumchelewesha mtu. Wengine wanakutupia hata roho ya kukataliwa, roho ya kuzuiliwa, yani kila kitu unachokifanya unakuta hakiendi. Unaweza ukaanzisha miradi yako vizuri tu, lakini kwa sababu adui tayari alishaweka roho ya kucheleweshwa, utajikuta lile jambo halitimii kwa wakati. Kuhani ameongea kitu kimoja kimefurahisha sana, na nimemshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu kila siku Mungu anampa mafunuo. Ametamka pointi moja akasema kwamba kazi yako mwenyewe hauielewi, alafu na kazi yenyewe haikuelewi. Kwa maana kwamba kazi unaifanya lakini huoni matokeo, na matokeo yake hiyo kazi yenyewe, yani kutokuelewa kwake ni kwamba unachukia kazi yako mwenyewe unayoifanya, kwa sababu unafanya katika, yani nje ya matarajio ama nje ya hatua ambayo Mungu alikukusudia. Kwa lazima usione matokeo. So zipo sababu za kuzuia. Wengine unakuta ni vizuizi kutoka kwenye roho za kurithi za kiukoo, kuna roho ya umaskini, kuna roho ya vizuizi vya tofauti tofauti. Wengine mafarakano hata katika ndoa vinaleta pia vizuizi vya mtu kutokuendelea. Kwa ujumla, ndugu zangu wapendwa, ndio maana hata Daudi aliliona hilo katika ile Zaburi ya 90 mstari wa 12, akasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Yaani kuzihesabu siku zako ambazo uko chini ya jua. Kwa maana hiyo, kila siku yako, kuhani Yesu amefundisha akasema, wewe mwenyewe utaona kwenye screen hapo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na Yesu atakubariki sana. Hatima haiwezi ikatimizwa kwa mizaha. Hatima ya kile unachokifanya ni chochote kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako, kikiwa ndani ya mizaha hauwezi kutimiza. Bwana Yesu asaidie sana. Hatima inaendeshwa kwa muda. Kwa hiyo kuna vipindi ambavyo Mungu amekupa, ni lazima uvitumie vizuri. Some kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza pale. Tusome na Mungu aende kukusaidia jioni ya leo.
Nitasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wake wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kila jambo kuna majira yake.
Maandiko yameweka wazi, kwa kila jambo kuna majira yake.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Amina.
Nisikilize. Wewe ni brother uko hapa, wewe ni mama uko hapa, wewe ni baba uko hapa, wewe ni mvulana uko hapa, wewe ni msichana uko hapa. Hatima yako ina muda ambao umepangiwa. Unaweza ukawa unatafuna hatima yako wewe mwenyewe bila kujua. Yako ukaitafuna wewe mwenyewe bila kujua. Unaweza ukawa unaiharibu hatima yako pasipo kujua. Nisikilize, roho ya kuchelewa inatokana na Ibilisi ili kuhakikisha ya kwamba hatima yako haifai. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema kuna muda, kuna wakati wa kila jambo.
Msema, e Bwana Yesu, leo ninarudi kwenye muda wangu na wakati wangu wa kufanya kila jambo jema katika maisha yangu. Sema, Yesu nisaidie leo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mimi tangu nimemwamini Yesu siku chache, miaka michache iliyopita, sio mingi sana, kwa sababu kila siku kwa Yesu tunakuwa wanafunzi. Sijawahi kukutana na somo kama hili, kuondoa roho ya ucheleweshaji.
Ndio.
Ina maana wewe unaweza ukarudi nyuma hata ukaimba la vile vipambio kwamba tambalale kwa Yesu ni tambalale. Hakunaga tambalale. Kuna vitu, kuna vifungo vibaya na kuna yani mambo magumu sana ambayo maadui wanasababisha watu kucheleweshwa.
Ndio kwa.
Yani unakuta kitu ambacho ungekifanya mwaka huu inapita hata miaka 20 hujaona matokeo.
Ndio.
Na amefundisha mambo mazuri mengi mengi tu. Kwa uchache niachie makuhani wenzangu, nitarejea tena.
Kabla ya hapo, kwani ni kwamba wanadamu wa sasa hivi tunaishi bila mafundisho kama haya. Tunaishi mradi tunaishi.
Na unajua, na kuna vitu amegusia pia katika habari ya hatua.
Ndio.
Mwanadamu ana hatua kama 5 hivi.
Ndio.
Lakini amefanikiwa kwa ajili ya, unajua kuhani alipokuwa na hudumu, ndugu mtazamaji utaangalia chini ya skrini. Alikuwa anaenda na somo lakini Mungu anamuongoza pia kuhudumia watu hapo kati.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo alitaja kuna aina 5 za hatua, lakini pia akagusia 2.
Amen.
Akasema ya kwanza unapokuwa na umri kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 15 unakuwa unalelewa na wazazi. Wazazi ni jukumu lako sasa kukufundisha, kama wewe ndugu mtazamaji, ni jukumu lako kufundisha watoto wako kuanzia mwaka mmoja mpaka hiyo miaka 15, unamlea namna ya kuongea, namna ya kujibizana na watu, aongee nini na nini asiongee. Kuhani wa Yesu amefundisha kitu kizuri sana. Na akatoa mfano kwa Yesu mwenyewe.
Amen. Amen.
Na alivyoelekeza habari za Yesu katika habari ya kufundishwa, akaelekeza katika kile kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 42 na 43, na pia unaweza kusoma ule wa 45 na 46.
Ndio. Amen.
Kwa nini wakati wa kukua kwake Kristo alikuwa akimpendeza Mungu na pia alikuwa anawapendeza wanadamu?
Wanadamu.
Kwa nini alikuwa anafundishwa? Kwanza alikuwa anaenda kwenye ibada. Ndugu mtazamaji, ni vizuri watoto wako pia kuwafundisha kwa kujua Mungu.
Amen.
Mtoto ukikuwa naye akaanza mwaka mmoja mpaka hivyo miaka 15, yale unayomfundisha ndio atakayokuwa nayo.
Amen.
Ukimfundisha vitu vya hapa na pale ambavyo wewe mwenyewe ndugu mtazamaji unavijua kwamba ni hatari, ndivyo atakavyokuwa.
Ndio.
Kwa sababu asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na nini? Na ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa hiyo mwaka mmoja mpaka miaka 15 unalelewa na wazazi, akiwa kufundisha kumcha Mungu, wamfundishe mtoto namna hata ya kufanya kazi, namna ya kufanya nyumbani.
Ndio.
Unajua kuna kitu amekigusia, kasema usipomlea mtoto na kumfundisha, awe wa kike au wa kiume, usipomlea kumfundisha hata kufanya hizi kazi nyumbani, kumwelekeza kwa kila wakati.
Ndio.
Unajua kila wakati una majira yake.
Ndio.
Kuna wakati wa kufanya usafi, kuna wakati wa kujisomea, kuna wakati wa kucheza, kuna wakati wa kufanya vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo mzazi usipokuwa makini, usipokuwa na muda na mtoto wako au watoto wako, hakika watavuna kitu kibaya.
Ndio.
Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo nitatafutwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu, ninaomba leo unisaidie. Tena pale, soma pale.
Nitasoma Zaburi ya 90 na mstari wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Unasikia Daudi anavyosema. Daudi alifika mahali akamuomba Mungu maombi magumu kabisa, lina uzito kabisa. Endelea.
tujipatie.
Ya maisha yako ina faida. Kila itwapo leo unapoamka asubuhi, hakikisha ile siku ina faida kwako. Kuna watu kila itwapo leo ni hasara siku nzima, kifikra, kiroho, kimatendo, kwenye kila imani wao ni hasara. Hakikisha kila itwapo leo una faida. Ajibiwa hivi, huyu ajibiwi hivi. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza ukaelewa vizuri, naomba unisikilize vizuri. Hichi kinatakiwa wakati huu, hichi hakitakiwi wakati huu. Hata Yesu alikuwa katika hichi kipindi na akakitumia vizuri kipindi chake. Hebu nisomee kile kitabu cha Luka sura ile ya pili mstari wa 42 mpaka 43, na baadaye usome wa 20 wa 46.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya pili na mstari wake wa 42 hadi wa 43 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndio.
Mstari wa 43 na wa mwisho. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Jerusalem, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Alikuwa anajifunza katika hicho kipindi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa vizuri. Katika kipindi cha hiyo miaka alikuwa anafanyaje? Alikuwa anajifunza. Hebu soma ule mstari wa 46.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 46 kwa jina la Yesu Kristo, sura ya pili na mstari wake wa 46 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Ndio.
Amina.
Alikuwa anajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi hiki, kama wewe ni mzazi, baba au mama, ukamwacha mtoto akawa anajikulia mwenyewe, imekula kwako. Akawa anakuwa tu mwenyewe, umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi cha kujifunza, ni kipindi cha kuweka misingi, ni kipindi cha kuwekea mtoto mipaka. Sema amina na utabarikiwa. Watu wazima wanaongeleshwa hivi, watu wanatembea hivi, watu wanavaa hivi. Hili usiliongelee mbele za watu, hili liongelee mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watoto wako wajue hivyo vitu. Kipindi kama hiki, mzazi unapoteza muda na kutokumwelewesha mtoto au kumwekea mtoto mipaka yake, misingi ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi ambacho inatakiwa unaweka misingi juu ya mtoto wako kuhusu fedha, kuhusu mahusiano, kuhusu maisha. Ni kipindi ambacho huyu mtoto anategemea maono ya baba yake au maono ya mama yake. Hawezi akajinunulia nguo, wewe ndio unayeenda kununulia nguo katika kipindi hichi. Anakula mnachokula ninyi katika kipindi hichi. Ni kipindi ambacho unamwonyesha mtoto tunaenda mahali fulani. Bwana Yesu asaidie sana. Na katika kwenda fulani tunakaa hivi mezani, tunakula hivi mezani. Baada ya chakula inatakiwa mtoto ufanye hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema naikataa roho ya kuchelewa. Sema naiharibu roho ya kuchelewa. Sema naifuta roho ya kuchelewa kwa damu ya Yesu aliye hai.
Kwa hiyo kwa umri huo amegusia na akasema ni vyema wazazi tuchukue majukumu yetu kuwalea watoto hata katika mwenendo mzima wa kimaisha ambao unastahiki kwenye jamii, kwa sababu Yesu alimpendeza Mungu, aliwapendeza pia na wanadamu.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Alikuwa na nafasi ya kwenda hekaluni, ndio maana alipopoteaga, kumbe wazazi wanamtafuta wajue mwenzao yuko ndani ya kanisani hekaluni, yupo anahojiana na walimu, anajifunza neno, wao wakajua wamepotea, kurudi wanamkuta yupo hekaluni.
Amen. Ndio. Amina.
Kwa Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Mungu akusaidie na tungependa kukukaribisha sana katika madhabahu ya Loeva.
Amen.
Hebu njoo, yani vitu kama hivi ni vitu adimu sana, na najua hata wewe vitakujenga na vitakutia nguvu katika hatua nyingine kwa wewe kuiangalia familia yako vizuri, hasa watoto.
Amen. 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 Amina. Kwa Esther, katika kuishi kwetu kila siku ambayo Mungu ametupa neema ya kuishi, tutaitolea hesabu. Kuhani wa Yesu amefundisha tusifanye mchezo na ile nafasi tuliyomo, inatakiwa tuitumie sawa sawa. Karibu kuhani.
Asante kuhani Karo. Ndugu mtazamaji, kuhani wa Yesu, kuhani Eliah Abel Haule amefundisha kwamba usiishi bila faida. Ishi kila siku, hakikisha unaishi kwa faida, hauishi kwa hasara.
Ndiyo. Amen.
Kuna watu unakuta wanaishi kila siku kwao wao ni hasara tu, kila wanachokifanya wanafanya vitu wanapata hasara, hawaishi ndani ya muda.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kuwa kucheleweshwa kwa mtu unakuta kacheleweshwa ndani ya muda.
Ndiyo. Amen.
Umecheleweshwa ndani ya muda, yani hatima yako iko ndani ya muda. Kwa hiyo kila jambo unatakiwa ulifanye katika muda.
Amen.
Kama ni kazi, hakikisha unaifanya kwa muda ili uweze kupata kuona ya nini yale matokeo ya ile kazi yako unayoifanya. Usiishi ili mradi tu unaishi hapa duniani, kwa kuwa Mungu amekuweka kwa matarajio.
Amen.
Kuna matarajio Mungu ameyaweka kwako ili yatokee. Na ndio maana kuhani wa Mungu, kuhani wa Yesu akaenda mbele zaidi akasema hivyo vipindi, akafundisha juu ya vipindi.
Amen.
Kuna mtoto anavyoishi kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 15 anatembelea maono ya wazazi, lakini akifikisha umri wa miaka 15 tayari anaanza kufanyaje? Kujitambua, ni nini nifanye, ni kipi sifanye, kipi nataka, kipi sitaki.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na ndo akaenda zaidi kwamba mzazi, mtoto anapofikisha umri wa miaka 15 usimchagulie kwamba unaanza kuchukua fedha unaenda kumnunulia nguo. Mpe pesa wewe mwenyewe akatafute mavazi yake mwenyewe, uone anaenda kuvaa mavazi ya namna gani, ili wewe upate kuweza hata kumrekebisha na kuweza kumkanya.
Amen. Amen. Amen.
Na pia kuna kipindi cha miaka 20. Pale miaka 20 na mtu ndo ameshakuwa mtu mzima. Tukiangalia katika kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli walipokuwa wakihesabiwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtoto anapofikisha umri wa miaka 20 anaanza kuhesabiwa.
Amen.
Nadhani hata na kura anaanza kupiga katika nchi, anaanza kupiga kura.
Ndiyo.
Kwa hiyo anakuwa ni nini? Pale hatima yake sasa inakuwa katika muda ule, anawaza nini, anataka nini. Tukiangalia katika wana wa Israeli walitengwa, wakawa wamepelekwa jeshini, wameenda jeshini.
Ndiyo.
Unaona mtoto kule anaenda kufanyaje? Kujifunza kupambana. Naona anajifunza kupambana, anajifunza kujitegemea katika kila hali.
Kwa nini? Kwa sababu kuna misingi hawakuijenga vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ndio kipindi cha maamuzi, ni nani atakaye kuoa na au uoe nani. Inapatikana kwenye kipindi hiki cha miaka 15 mpaka 25. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Umejua mahali unapokwenda, unajua kusudi ambalo unataka kulitimiza. Unaweza usinielewe. Hebu nisomee kitabu cha Hesabu sura ile ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Uko tayari Yesu akusaidie leo? Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Hesabu sura ya kwanza na mstari wake wa pili na watatu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fanyeni hesabu ya mkutano wote wa wana wa Israeli kwa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao kama hesabu ya majina ilivyo, kila mtu mume kichwa kwa kichwa. Mstari wa tatu na wa mwisho.
Ndio.
Tangu mwenye miaka 20 umri wake na
Yesu. Ni mtoto ambaye unamwachia chakula, unamwambia tengeneza lunch, awe wa kike au wa kiume. Ni kipindi cha maono. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sijui kuna watu wananielewa vizuri hapa. Nataka Mungu ashuke kwenye maisha yako leo. Kama shetani alikuharibu katika kipindi chote hichi, leo hii Mungu ainue maisha yako, ainue baraka zako, ainue amani yako. Unaona, katika kipindi cha miaka 20 unaweza ukaingia jeshini. Ina maana unaweza ukajisimamia. Hauwezi kwenda jeshini useme baba yangu, mama yangu. Hapana, unajijua, unajua nafasi yako. Haleluya! Kuanzia 20 kwenda juu, sema amina, ubarikiwe. Roho ya kuchelewa inapoingia inapangua haya majira. Unakutana na mtu ambaye ana miaka 20 kwenda juu, anarudishwa, anaishi maisha ya mtoto mwenye miaka 12. Hana tofauti na mtoto mwenye miaka 12. Ndio maana unaona, unaota upo shule, unafanya mitihani, upo na majini mahaba, yaani maisha yako yanachelewa, hayachelewi, hayakuelewi na wewe huyaelewi. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu nisaidie leo.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, lilikuwa ni somo moja zuri sana, ni mafunuo ambayo kwa kweli yamefungua watu, watu wameponywa, watu wamefunguliwa. Mpendwa mtazamaji, nadhani utaona wewe mwenyewe hata kupitia skrini yako jinsi watu walivyofunguliwa kupitia hili somo.
Amina. Ndugu mtazamaji, wewe binti, wewe kijana wa umri kati ya miaka 15 25 unayetutazama, nitakuelekeza ingia kwenye channel ya YouTube, andika Loeva Ministry, sikiliza mafundisho haya kama alivyofundisha kuhani wa Yesu, utajua ni nini cha kufanya kati ya huo umri ambao uliomo. Makuhani wa Kristo. Na pia palikuwa na ufungulivu mkubwa sana wakati wa ibada. Kuhani kupitia kuhani wa Yesu, maajabu yamefanyika, watu wamepona, makuhani wa Kristo.
Sana.
Amina.
Amina. Madhabahu hii kila ibada Yesu huwa amemwandaa vyema mtumishi wake ama kuhani wake kwa ajili ya kuwahudumia watu. Ndugu mtazamaji, usipitwe na mambo haya. Ni vyema na wewe mwenyewe ukakaribia.
Amen.
Wamefunguliwa kwa mengi.
Amina.
Mtu unakuta kama kuna mama mmoja ameshuhudia kabisa kwa kilio akiwa analia huku ananena mbele za Mungu kwa yale ambayo Yesu ameyatenda.
Ndiyo.
Amefungua maduka kwa mara kama 3, lakini haoni matokeo. Anauza, ni kweli, anaona watu wamepanga mpaka foleni wamejaa pale, lakini baada ya muda unakuta haoni matokeo.
Ndiyo.
Kumbe akishacheleweshwa, akishawekewa beria nzito sana. Yaani anatengeneza hela, lakini hela inavutwa kwa kupitia vitu mbalimbali vya chuma ulete, nguvu za giza ambazo kazi yake ni kunyonya.
Ndiyo.
Yaani achume yeye alafu alete watu wale bure hivi hivi. Kateseka, anachukua mpaka mikopo, haoni matokeo. Kwa kweli kuhani wa Yesu, Yesu anamtumia kuwafungua watu.
Amen.
Mama yule amelia kwa kilio sio cha maumivu tu, lakini amelia kwa kilio kwa namna nyingine utakiona ni kilio cha kumshukuru Mungu au machozi fulani ya furaha yaliyochanganyikana na kelele nyingi mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo amemshukuru Mungu kwa sababu ni muda mrefu hakuwahi kuona msaada kama aliyouona siku ya leo.
Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo na wewe ndugu mtazamaji, yawezekana umecheleweshwa kwa mambo mengi, umezuiliwa kwa vitu vingi. Utaona jinsi ambavyo wengine wamefunguliwa na wewe karibu upate kufunguliwa.
Amen.
Kuhani wa Yesu, Yesu anampanga kila somo na kila ibada, anajipanga vizuri na Yesu, na hakuna mtu anayetoka bila kupokea uponyaji.
Amen.
Wengi wamefunguliwa sana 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 tena sana.
Amen. Amen.
Amina.
Ndugu mtazamaji, ili kujionea namna ibada ilivyokuwa, tembelea channel yetu ya YouTube, utakutana na haya mafundisho na hata maombi ya kuambatana na somo hili. Makuhani wa Kristo, baraka ya Mungu haileti huzuni, inaleta furaha. Tulijifunza siku ya Jumapili, na pia tuna hamu sana ndugu mtazamaji apate kujifunza Namna baraka ya Mungu inavyopatikana. Karibu makuhani.
Amina. Bwana Yesu akubariki sana ndugu mtazamaji. Kwa kweli kuhani Karo, baraka ya Mungu unapokutana naye, unapokutana na Mungu, hapo ndugu mtazamaji anaweza kawa anawaza baraka ya Mungu ni kuwa na mihela mingi, kuwa mna mavitu mengi. Hapana. Baraka ya Mungu haiji kwa namna hiyo.
Ndiyo.
Baraka ya Mungu ina mapana sana.
Amen.
Baraka ya Mungu inaweza ikaja kupitia hata afya yako, ili ya kwamba unachokipata kisipotee kwenye magonjwa, bali kikafanye kikalete baraka kwenye maisha yako, kwa maana kwamba pesa yako ukiipata siende hospitalini wala siende kutibia.
Ndiyo. Amen.
Mungu ukikutana naye, hata kama unafanya biashara ndogo, ataisababisha ile biashara izalishe kitu kikubwa.
Amen.
Kwa sababu baraka ya Mungu huzalisha mibaraka ya Mungu.
Amina.
Mungu akikutana na wewe hakupi pesa, wala hakupi sijui vitu tu hivi vinavyoonekana kwa macho.
Ndiyo.
Anakutengenezea mazingira ya kupokea vitu ambavyo utakapovipata mpaka vitukuu na vitukuu vitakuja kuviona.
Amen.
Kwa maana kwamba hata kama wewe itakuwa kwamba baada ya muda wako kutimia ambao Mungu amekuweka chini ya juu umeisha, bado zile baraka zitaendelea kuwepo kwenye familia yako.
Amen.
Kwa sababu baraka ya Mungu haileti huzuni.
Ndiyo.
Baraka ya Mungu hutajirisha.
Amen.
Na utajiri wake ukoje? Utajiri wake kuhani wa Yesu alifundisha kwa mapana sana. Kwanza, ukiwa na baraka ya Mungu unakuwa na furaha na mali ulionayo.
Amen.
Kwa sababu ukiwa huna baraka ya Mungu hata mali ulionayo itakuwa ni mateso tu.
Amen.
Akupi vitu. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba mwisho wa mwaka huu ukanishushie baraka zako kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema e Bwana Yesu, mwisho wa mwaka huu nahitaji baraka zako. Sema e Bwana Yesu, mwisho wa mwaka huu nahitaji nguvu ya baraka. Hebu sema e Bwana Yesu, nafunga leo milango ya matatizo, milango ya shida, milango ya magonjwa, milango ya laana, milango ya matatizo sugu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana.
Itakuwa ni machungu tu.
Ndiyo.
Utapata hela yako, utapata mapesa yako. Ikipatikana pesa tu, magonjwa hodi mpaka inaisha.
Ndiyo.
Ikipatikana pesa tu, kijijini kuna tatizo ambalo linaletwa na lile tatizo lenyewe ambalo limetokea kwa sababu ile baraka, ile hela haina baraka ya Mungu, ama hiyo pesa haina baraka ya Mungu. Lile tatizo ambalo utaletewa taarifa, babu mgonjwa kavunjika mguu, ina maana ile budget, ile hela uliyoipata itaishia kwenye lile hitaji, na ikishaisha tu tayari matatizo yameisha. Lakini kwa Mungu, Mungu akiachilia baraka juu yako, Mungu akileta baraka juu yako, kwanza anakupa nguvu ya kupata utajiri.
Amen.
Anakujalia. Kuhani wa Yesu alifafanua akasema, Yesu anakupa nguvu ya kupata nini?
Utajiri.
Na utajiri wenyewe una mapana yake.
Amen.
Ndio kama kuna utajiri wa afya, kuna utajiri katika amani, furaha, upendo.
Yes. Ndiyo.
Unajua hata ukiwa na hela, hata ukiwa na mihela, hata ukiwa na mali kuanika, kama ile baraka sio ya Mungu, aisee, hutafurahia kile ulicho nacho.
Ndiyo kuhani.
Kuna watu wana mali nyingi, ndugu mtazamaji, hata wewe mwenyewe ni shahidi, unazo mali nyingi.
Amen.
Unaweza ukafikiri zile mali nyingi zimetoka kwa Mungu, kumbe baraka ya Mungu inatajirisha na haina majuto wala haichanganyamani na huzuni.
Amen.
Lakini ukiona kuna mali unayo alafu ina huzuni ndani, lazima kuhani wa Yesu alisema lazima uchunguze vizuri, ujipeleleze, kwa sababu Mungu hajatuumba ili tuteseke
Ndiyo.
Ndiyo.
wala kutaabika wala kutokufurahia tulicho nacho.
Peke yako utaweza, peke yako utaona, peke yako utasogea, peke yako utamjua, ila Yesu leo ataachilia baraka yake na atatoka na atateketea, na baraka ya Mungu itashuka na moto wa Mungu, itashuka na amani ya Mungu, itashuka na furaha ya Mungu, itashuka na baraka zake zote kabisa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na Yangu leo aiachie, leo aondoke, leo aondoke. Nakwambia kama ni ugonjwa na kusumbua, uifurahii baraka ya Mungu, leo utapona, leo utapona, leo utapona. Kama ni mtaji ambao uko nao alafu hauifurahii ile baraka ya Mungu kwa kuwa mtaji unasuasua, leo mtaji ukasimame kwa damu ya Yesu aliye hai, ukaonekanike kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia baraka za Mungu zitatawala. Wale wenye mitaji ya kusuasua, baraka ya Mungu itakaa kwako na itakaa sawasawa. Sema amina, ubarikiwe. Pia baraka ya Mungu ndani yako leo akae pembeni. Nakwambia ni mwisho wa mwaka, achie hiyo baraka. Nakwambia ni mwaka wa Bwana, achie hiyo baraka, achie baraka ya Mungu, sio ya kwake, ni ya Mungu. Leo msogelee Yesu akumiminie baraka yake, akupe baraka yake. Mwisho wakati wa kulia mama, mwisho wakati wa kulia baba, mwisho wakati wa kulia binti, mwisho wakati wa kulalamika kijana. Ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, katika roho na kweli, katika misimamo ya kiroho, katika misimamo ya baraka, katika misimamo ya amani.
Kwa mfano, baraka ya Mungu utashirikisha, hata utasaidia ndugu yako na hautajuta wala hutakuwa na huzuni.
Ndio. Amen.
Lakini kuna hela unaweza ukawa nayo, lakini hufurahii hata kuitumia.
Ndio. Mm.
Kwa sababu gani? Ina huzuni ndani, kwa maana kwamba haina baraka yoyote ya Mungu. Kuna watu wanakuaga na mali wakifikiri wamepewa na Mungu, kumbe hawajapewa na Mungu.
Amen.
Ndio maana hizo mali zikiwepo, ndoa zinakuwa ndoano, baba na mama hawaelewani, kila mtu na chumba chake, kila mtu na kitanda chake, katikati mto mkubwa unapita kama sio blanketi, kisa ni hela.
Mm. Mm. Amen. Amen. Mm.
Yani ndio matanuzi yanakuwepo, anasa za hapa na pale.
Mm.
Lakini baraka ya Mungu, kama ni pesa Mungu amekujalia umeipata, amekutia nguvu, amekupa kumiliki, amekupa kutawala vitu vyote vilivyoko chini ya jua, vinavyotambaa, vinavyoenda angani, na chochote kile ambacho Mungu amekuumba.
Mm. Ndio. Amen. Mm.
Maana Mungu ametuumba ili tufanye nini? Tutawale.
Amen.
Mungu akikupa, maana yake atakusababisha hata familia yako iwe na amani.
Amen.
Lakini wewe ukiona mali imeingia alafu huwezi ukakaa hata meza moja na mke wako na mume wako, hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo baraka ya Mungu kwa ujumla, mtumishi wa Mungu na ndugu mtazamaji, baraka ya Mungu haina majuto.
Amen. Mm. Amen.
Na Mungu hakupi pesa, ila anakupa neema ya kupata pesa, anakupa neema na baraka na nguvu za kupata huu nini?
Amen.
Utajiri.
Utajiri.
Amina. Na pia kuhani wa Yesu akatoa mfano, akaongea na wale ambao wanafanya kazi maofisini.
Ndio.
Ukiona kila mtu analalamika juu yako ofisini, hiyo sio baraka ya Mungu.
Hiyo sio baraka.
Sio baraka.
Mm.
Kwa sababu gani? Ni kweli ukiona watu wanakulalamikia sana, ujue hiyo sio baraka ya Mungu.
Sio baraka, ni kweli.
Ndio.
Kwa sababu baraka ya Mungu unafanyika faraja hata kama ni ofisini.
Amen.
Ndio.
Na pia baraka ya Mungu ni upako.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mm.
Kama baraka ya Mungu ni upako, basi upako hauwezi ukaleta machungu.
Mm.
Hata mahali pengine neno la Mungu linaelekeza vizuri kwamba hata kisima kimoja kiwezi kikatoa maji machungu na matamu.
Amen.
Lazima kiwe na maji ya aina. Kwa hiyo
Moja.
Moja.
baraka ya Mungu haiwezi kusababisha lawama.
Amen.
Ndio.
Ina maana zile lawama zinapokuja pale ofisini kuandikana, kuna tatizo liko hapo.
Ndio. Mm. Amina. Amina. Kuhani Esther, ongea na ndugu mtazamaji kwa habari ya waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mistari ile miwili, mstari wa 8 na wa 9, tusilipe ubaya kwa ubaya.
Ni kweli. Asante Kuhani Karo. Tukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9, kinatuongoza kwamba baraka ya Mungu huwa ina urithi.
Mm.
Sisi tunarithi baraka kutoka kwa Mungu, haturithi magonjwa.
Mm.
Kwa Mungu tunarithi neema, tunarithi baraka.
Utasoma waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Tusome pale, soma pale.
Wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wake wa 8 na wa 9, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Neno
Pendana kama ndugu,
Wasikitivu, wanyenyekevu.
wanyenyekevu.
Mstari wa 9 na wa mwisho, watu wasiolipa baya kwa baya
Ndio watu wasiolipa baya kwa baya,
au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
bali wenye kubariki. Hayo ndio mliotiwa ili mrithi baraka.
Amina.
Sema amina na utabarikiwa sana. Nisikilize. Mungu hajaruhusu kuja duniani ili uteseke. Haujaokoka ili uhangaike. Hapana. Umemtafuta Mungu ili urithi baraka. Haijalishi familia uliozaliwa, haijalishi eneo unaloishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Mungu ana mpango na wewe kwenye maisha yako. Mungu hajakuacha kwenye maisha yako. Mungu anakuhitaji kwenye maisha yako. Sikilize. Sisi haturithi magonjwa, tunarithi baraka za Mungu. Kuna watu wanakufa vifo vya kurithi, maradhi ya kufanana katika koo zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Umaskini wa kufanana katika koo zao. Na ndio maana unaona baadhi ya familia mbalimbali, kuna familia zipo lakini hakuna roho ya kusaidiana. Hakuna mmoja anayeweza akasema ninaweza nikasaidia familia yangu. Na hata kifamilia kuja kuisaidia ni mpaka vita, vita, vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna tokeo jema katika zile familia. Ukiona namna hiyo, jue baraka ya Mungu haipo pale. Sema, ee Bwana Yesu, nakataa kurithi magonjwa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mwezi huu wa Disemba niko tayari kutembelea baraka za Mungu. Kuna mtu anaelewa jambo hapa?
Lakini haturithi laana, haturithi magonjwa, haturithi mateso. Kutokana kwa Mungu hakuna mateso.
Ndiyo.
Kwa Mungu ni kuna furaha, kwa Mungu ni kuna amani. Mungu anapenda kuona watoto wake wanapata amani, wanapata furaha ili waweze kufanyaje? Kumtumikia. Na pia anapenda kuona watoto wake kuwa wakipendana na kuhurumiana na kuwa wasikivu mbele zake, kama vile kwenye hicho kitabu cha Petro anavyotuelekeza.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo baraka ya Mungu, mpendwa mtazamaji, baraka ya Mungu sisi ambao ni wana wa Mungu tumerithi baraka ya Mungu ambayo ni amani, furaha, upendo pamoja na kuhurumiana. Lakini baraka ya Mungu haina mateso kwa kuwa haichanganyani na huzuni.
Amina. Amina. Ndiyo Kuhani Lucy, kwa kweli mafundisho ya kuhani wa Yesu, Kuhani Eliya ni mafundisho ambayo yanabariki sana.
Sana sana sana, na hata pia baraka ya Mungu tukiangalia ile Mwanzo 1:28, baraka ya Mungu huwa inatufanya tuongezeke kwa kila tunachokigusa.
Ndiyo.
Ndiyo baraka yenyewe, na pia inatupa kutawala na kumiliki.
Amen. Amina.
Ukiona pale Mwanzo 1:28, ndugu mtazamaji, utaona Mungu aliwabarikia Adam na Eva ama Adam na Hawa, akawaambia zaeni mkaongezeke. Jamani, sio kuzaa watoto na kuongezeka tu. Huwezi kuijaza nchi, ndugu mtazamaji, wewe peke yako. Ni kuongezeka kwa kila jambo unalolifanya, kazi zako za mikono.
Mungu ajaze mikono yako. Wewe unayefanya kazi na uone matokeo, uelewe baraka ya Mungu haipo ndani yako, na utafanya kazi na sasa utaanza kuona matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Utanisomea kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 28. Hebu nisomee pale Mary, nisomee Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, nisomee pale.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akawabariki,
Mungu akawabariki. Sikia neno linavyosema, Mungu akawabariki.
akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Unasikia? Twende taratibu. Mungu akawabariki, akawaambia zaeni mkafanyeje? Mkaongezeke. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Unaona?
Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze
Akawaambia ndio, Ungetegemea awape pesa, ungetegemea awaletee makochi, ungetegemea awape vitu, ungetegemea awazawadie mambo mbalimbali ya kimaisha kwa ajili ya kuanza maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini maandiko yanatuweka wazi, hakufanya hivyo.
Mungu anakupa kuongezeka na kutawala ile kazi, yaani kuisimamia ikaleta matokeo mpaka ukaona sasa hapa ni kweli Mungu yuko pamoja na mimi, kwa sababu mkono wa Mungu ukiwa pamoja na wewe lazima uongezeke, utaitawala ile kazi.
Amen. Amen. Amen.
Ile hela yako ikiongezeka, utajua kwamba kuna Mungu wa kumtumikia kwa fedha zangu, kwa mali yangu.
Amina.
Haitakutawala, utaitawala wewe. Kwa kweli kuhani wa Yesu alifundisha vitu vizuri sana.
Amen.
Tarehe 10, baada ya tarehe 10 ilikuwa nzuri sana hii nayo.
Ndugu mtazamaji, aitafute hiyo.
Ilikuwa ni ya baraka.
Na pia kuhani wa Yesu alienda mbele zaidi, alifundisha kwamba akasema, ukiona maisha yako yanarudi nyuma, ujue hapo hakuna baraka ya Mungu, kwa kuwa baraka ya Mungu inaendelea, inaendeleza.
Amen. Ndiyo.
Baraka ya Mungu inarithisha vizazi hadi vizazi.
Amina.
Ukiona maisha yako yanaanguka, ujue kuna, yani maisha yako yanarudi nyuma, maisha yako ya kifedha, uchumi wako unakuwa unashuka. Hiyo sio baraka ya Mungu. Kuna mahali unakuwa umepungukiwa. Hivyo mpendwa mtazamaji, baraka ya Mungu ni baraka ambayo inakuongeza wewe, ni baraka ambayo inaleta nuru, ni baraka ambayo inakufanya wewe kuwa amani, kuwa mshindi, kuwa mwenye furaha kila wakati. Kwa hiyo baraka ikiondoka hakuna amani. Baraka ikiondoka kwenye maisha yako, laana inaingia. Laana inaingia, balaa zinaingia, mikosi inaingia. Kwa baraka ya Mungu inakuwa imeondoka kwenye maisha yako. Hivyo mpendwa mtazamaji, unapokuwa na baraka ya Mungu, tunza sana, jifunze sana kutunza baraka ya Mungu ambayo anaiachilia kwenye maisha yako. Upate kuitunza, upate kuwa mnyenyekevu. Utaitunza kwa namna gani? Uwe mnyenyekevu, uwe msikivu, kama vile tulivyotangulia kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Hivyo ndo utakavyoweza jinsi ya kuitunza baraka ya Mungu na kuweza hata kuirithi baraka ya Mungu na kuona matokeo kila itwapo leo.
Amen. Ndugu mtazamaji, unahitaji nini zaidi? Karibu kwenye mlima wa ibada Loeva Ministry. Karibu kwa kuhani Eliya, kuhani wa Yesu, upate mafundisho. Mafundisho haya ni adimu, ni mafundisho ambayo ni mazuri sana, hayajawahi kusikika sehemu nyingine. Karibu kwenye madhabahu upate kujifunza. Makuhani wa Kristo, tunamalizia na somo ambalo lilikuwa linasema upitapo katika moto nitakuwa pamoja nawe. Hiyo ni ahadi, tumeahidiwa, ni ahadi.
Amina. Ndugu mtazamaji, tunamtukuza Yesu sana kwa ajili ya madhabahu ya Loeva na kwa ajili ya kuhani wake ambaye kwa kweli Mungu ama Yesu anamwandaa kwa ukuu sana kwa kila somo.
Amen.
Kwa mfano somo hili lilikuwa ni somo zuri mno, lilikuwa ni somo ambalo limebariki wengi. Tarehe 19 mwezi wa 11, hakika tulibarikiwa mno.
Amen.
Unapopita katika moto, Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Kuhani wa Kristo alifundisha katika mambo mazuri na akatoa mfano wa watu kadha wa kadha. Na unapopitia magumu, upitapo katika moto ni nini? Moto ni mambo magumu ambayo unaweza kuyapitia, ama kipindi kigumu, ama changamoto ambayo inaweza ukawa umeipitia kwa kipindi fulani, ukapelekea hata kufika mahali ukaona kama vile Mungu hayupo, ukakosa rafiki, ukakosa mfariji, ukakosa hata wa kukutia moyo, ukaona mbona naangamia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini bado hata katika changamoto tunamtukuza Yesu sana kwamba wakati wa shida Mungu anakuwa pamoja na wewe ndugu mtazamaji.
Amen. Amen.
Na umepitia mambo mengi, Lakini hapo ulipo hata mimi nikikuuliza tu kwamba katika yale magumu uliyopita, yani Mungu amewahi kukuvusha kwenye mambo mbalimbali ambayo umepitia magumu mno, na hata hilo unalopitia tayari umeshasahau kwamba aliwaiga kukupitisha kwenye, uliwahi kupitia magumu akakuokoa akakutoa
Ndiyo.
Ndio.
katika yale magumu.
Mm.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuhani wa Yesu alifundisha akasema kwamba Mungu anapoona unapita kwenye shida anakuwa karibu na wewe, ukimuita anaitika.
Ndio.
Tena alitamka neno akasema, ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa na utanitukuza.
Nitukuze.
Unapopita katika vita, unapopita kwenye mapigano makali, unapopita katika kudharaulika, unapopita katika kutengwa, unapopita katika kuonekana ni mtu bure, anasema yupo pamoja na wewe, yupo pamoja na wewe. Upitapo katika moto, nipo pamoja na wewe. Vita yoyote unayopitia, magumu yoyote unayopitia, kudharaulika unakopitia, usiangalie wanaokudharau, utadharaulika. Angalia aliyekuwa na wewe katika hiyo hali, utaendelea. Hali ngumu ambayo iko kwenye maisha yako leo hii, sio kwamba utaendelea nayo, itapita. Huo ni wakati tu, utapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Magumu ambayo unayaona kila siku kwenye maisha yako, sio kwamba yatatokea kila siku, yatapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake matatizo ulionayo leo hii si kwamba utadumu nayo kila itwapo leo, yatapita na utakuwa huru. Na sisi sote Biblia inasema tutapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema mpitapo katika moto, leo hii upo katika moto wako na unajua ni moto gani ambao uko nao. Leo hii uko katika wakati wako mgumu, ndio moto ambao uko nao. Utapita, hautakaa hapo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu sema kuanzia leo mimi nitapita, matatizo yatapita kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema mateso niliyokuwa nayo yatapita leo. Hebu sema vita nilizokuwa nazo zitapita leo. Sema hali ngumu niliyokuwa nayo itapita leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mpenzi mtazamaji, maji mengi ama moto hauwezi kukuunguza.
Ndio.
Yesu anakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Tunaona mfano katika ile Daniel 3 mstari ule wa 24 na 25, wale vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakati wametupwa katika tanuru ya moto, Nebukadreza alipokuwa ameghadhibika kwa sababu vijana wale walikataa kuabudu Mungu mwingine, walikataa kuiangukia sanamu.
Mm. Mm.
Kuhani wa Yesu alifundisha akasema, wakati wametupwa katika ile tanuru ya moto, kile kitendo cha kutupwa wakawa wako walitupwa watatu. Alafu mfalme alipokuja kuangalia kwa makini akakuta kuna mtu wa nne pale. Maana yake Yesu alikuwa pamoja nao katika ule moto.
Amen. Amen.
Amina.
Yale yalikuwa ni maangamizo, ile ilikuwa ni mauti mbaya, yaani waungue, wateketee, wafe kabisa.
Amina. Amen.
Lakini kitu cha ajabu ambacho, ndugu mtazamaji, kuhani wa Yesu alifundisha, na wewe mwenyewe najua unaielewa hiyo habari vizuri, si unasomaga Biblia, utaona vizuri hata wale watu waliokamata wale vijana wakawatupa katika ile tanuru ya moto, wale waliowatupa wao walikufa, lakini hawa vijana watatu, neno linasema hata ile harufu ya moto haikusikika, wala nywele zao hazikuungua, hata mavazi yao hayakubabuka.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Amen.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni kweli unapopita katika magumu, Yesu yuko pamoja na wewe.
Na wewe.
Katika huo moto huo unaopitia, yuko pamoja na wewe. Sasa nisikilize, usiangalie sana huo moto ambao uko nao, usiangalie sana hayo magumu ambayo uko nayo. Amen. Kinachotakiwa, angalia aliye Angalia aliye na wewe katika hizo nyakati unazopitia, ambapo ndio moto wenyewe. Ukipoteza jicho lako kwa aliye na wewe katika moto, hapo ndipo unaanza kuungua. Ukishaona unalitoa jicho lako kwa yule ambaye yuko na wewe katika huo moto, hapo ndio unaanza kupoteza mwelekeo, ndio unaanza kupoteza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe amesema wazi kabisa, upitapo katika huo moto nipo pamoja na wewe. Ninaomba tusome kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka ule wa 22, na Yesu aende kutubariki. Tusome pale. Usimpoteze aliye na wewe katika huo moto. Usimwache aliye na wewe katika huo moto. Usikae mbali na aliye na wewe katika huo moto. Sema amina, ubarikiwe. Pe Yesu tena mikono yako ya makofi kabisa. Na Yesu aweze kukusaidia. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wake wa 21 na 22, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu.
Nisikilize. Maandiko yanasema walivyomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye ndiye Mungu. Usimwache Mungu wakati wa mateso yako.
Usikate tamaa. Na pia katika kupita kwenye magumu, kuhani Karo, unanielewa vizuri makuhani?
Ndio kuhani. Ndio.
Yaani unapopita katika magumu, kumbuka pia kwamba unatakiwa kumtukuza Mungu, ya kwamba yeye ndiye Mungu.
Amen.
Kutukuza maana yake ni nini? Ni namna ya kushukuru. Kumbuka kumwambia asante, kwa sababu hata kuna wakati pia ulipitia gumu la namna hiyo, lakini akakuvusha. Yawezekana pia sio halifanani na hilo, ni jingine, lakini alikusaidia.
Ndio.
Lakini pia kumbuka, ndugu mtazamaji, kwa nini anasema kwamba walipomjua Mungu hawakumtukuza kuwa yeye ndiye Mungu? Ni kwa sababu unakuta wakati mwingine kuna jambo kama hilo unalopitia, moto unaopitia kama huo, kuna mwingine aliupitia na hayupo, alishaondoka katika ulimwengu huu.
Ndio.
Kuhani wa Yesu alifafanua sana, akaelekeza kwamba jambo unaloweza ukalipitia leo ni neema ya Mungu kwamba wewe upo.
Ndio.
Kuna mwingine akikutana na huo moto unaopitia tayari ana pressure, tayari ana tatizo lingine gumu zaidi, hata la kiafya tayari. Yani mwingine anasema hii ndoa kama ni ndoa basi, anabwaga manyanga, anasema kama mnavyosema vijana wa siku hizi.
Amen.
Lakini pamoja na hayo yote, ukimtukuza Mungu na kumwambia asante na kumshukuru, anakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo leo, ewe vita ya shetani, niko na Yesu kuanzia sasa. Amen. Usilalamike. Mshukuru Mungu na afya vizuri. Mshukuru Mungu unalala vizuri. Mshukuru Mungu unaamka vizuri. Anaona vita ya uzazi wako. Sema amina, ubarikiwe sana. Anaona vita ya tumbo lako la uzazi. Anaona vita ya mikono yako. Anaona vita ya afya yako. Sema amina, ubarikiwe. Na siku zote waliochelewa kuzaa huwa wanazaa watoto ambao sio wa kawaida. Endelea kumshukuru Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Hauna kazi leo hii, hauna ajira leo hii, mshukuru Mungu ya kwamba uwezo wa ajira upo. Ikishindikana kupata ajira, ikishindikana kupata kazi, jikubali wewe mwenyewe, anzisha cha kwako na Yesu atakubariki. Sema amina, ubarikiwe. Tengeneza kazi wewe na Yesu atakutengenezea na njia. Tengeneza njia ya kazi na wewe na utakutana na kazi. Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Amen.
Amen. Kuhani Esther, Yesu wa Loeva Ministry, Yesu wa Kuhani Eliya yupo pamoja na watu wanaofika mahali hapa, japo wamepitia kwenye mateso, wengine miaka mingi sana, lakini tunaona Yesu anawashika kwa mkono.
Yesu anawavusha na wanafanyika upya tena. Kwa ufupi, kuhani.
Asante Kuhani Karo.
Amen.
Ni kweli watu wanafika hapa wana mizigo, wanaumia, wameumizwa, wamechoshwa, wamefanya kila namna ya maisha, lakini hakuna hatua yoyote walioipiga. Kwa kweli wanapofika mahali hapa ni wanafunguliwa kwa kweli, na wanakutana na Yesu wa kuhani Eliya, wanamuona vizuri na wanakutana naye.
Amen.
Watu wamechoshwa, wamechoka, wameshakata tamaa, lakini tunamshukuru huyu Yesu huyu wa mlima wa Loeva Ministry, mlima wa ibada, Yesu wa kuhani Eliya anatenda kwa ukuu, anafanya kwa ukuu juu ya watu wake, anatokea, yani anawatokea kwa kweli.
Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Hamna mtu anayefika mahali hapa akatoka kama jinsi alivyoingia.
Amen.
Anaingia mahali hapa amechakaa, akitoka anatoka mpya, kwa kuwa Yesu wa kuhani Eliya anatakasa.
Amen. Mm. Amen.
Yesu wa kuhani Eliya anasafisha, anakuosha, anakuondolea kila uovu ambao umefanywa juu ya maisha yako.
Amen. Ndiyo.
Na watu wakitoka hapa, ni kweli hata shuhuda zenyewe wanazozitoa wenyewe, kwa kweli mpendwa mtazamaji, unaziona shuhuda za kutoka Loeva Ministry, mlima wa ibada, jinsi Yesu anavyomtumia kuhani wake, kuhani wa Yesu, kuhani Eliya Abel Haule.
Mm.
Kwa kweli anamtumia katika viwango vya ajabu sana na vya juu sana. Kwa kweli Yesu anaonekana na anatokea sana kwa watu, anatenda makubwa sana.
Amen. Amen. Amen.
Wengi unakuta ndoa zilishavunjika kabisa. Unakuta mwingine anakwambia walikuwa wanalala mzungu wa nne, lakini kwa kupitia Yesu wa kuhani Eliya amani imerudi ndani ya ndoa, furaha imerudi ndani ya ndoa.
Amen. Amen.
Hata siku ya Jumapili ya ibada ya Jumapili ya tarehe 10 ya mwezi wa 12, utaona hapo kuna mama alishuhudia kusema kwamba nani ndoa yake, unakuta baba alikuwa anaaga anasafiri, kumbe hasafiri, yuko hapa hapa mjini, unaona.
Mm.
Lakini kwamba alikuwa tu amechoka, yani ni shetani tu amevuruga ndoa, lakini kitendo cha kukanyaga hapa mlima wa ibada Loeva Ministry, akakutana na Yesu wa kuhani Eliya. Yesu wa kuhani Eliya akamponya, akamfungua na ndoa, amani imerudi, furaha imerudi ndani ya nyumba.
Amen. Ndugu mtazamaji, kwenye mlima wa ibada Loeva Ministry wachawi wanavurugwa. Mimi zaidi nikuelekeze kwenye channel ya YouTube. Ingia YouTube, kuna shuhuda, utakutana na shuhuda zitainua kiwango chako cha imani. Wewe ambaye huamini, amini kuanzia leo kwa kutazama shuhuda hizo upate kupewa kiwango kingine katika maisha yako. Na pia kwenye mafundisho, ingia sikiliza mafundisho namna anavyofundisha kuhani wa Yesu. Kuna kitu utakipata ndugu mtazamaji, kitakujenga au kitajengeka ndani ya moyo wako. Kuna maombi, fuatilia yale maombi, fanya yale maombi. Kuhani wa Yesu anatuelekeza, fungulia yale maombi kila saa 6 ya usiku. Utaona namna Yesu atafanya mambo makubwa katika nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako. Na siku ya Jumapili tutakuwa na ibada. Ibada hiyo ni ya moto, makuhani wa Yesu. Hiyo siku ya Jumapili huwa hatuongelei, maana tunakuhitaji ndugu mtazamaji, ufike mwenyewe. Ni ibada yenye moto. Kwa Esther.
Wakaribisha kwenye ibada ya Jumapili. Ibada ya Jumapili, kichwa cha habari kinasema roho ya makwazo. Njoo uje upate kufundishwa roho ya makwazo iko vipi na jinsi inavyotolewa, inavyoondolewa kwenye maisha yako, unavyoondolewa kwenye maisha yako ili uweze kupata amani na furaha na uweze kutembea katika misingi ya Mungu. Karibu sana ndugu mtazamaji, siku ya Jumapili.
Amen. Amen. Kwa Lucy, wanadamu hatukosi makwazo, tunakwazana sana.
Sana.
Mkaribishe ndugu mtazamaji.
Ndugu mtazamaji, hatutataka kuongelea chochote, lakini njoo ujifunze jambo, na mtu tena asikukwaze akakuzuia kuja, Aki unaweza kukwazika.
Amen. Amen.
Kuna mmoja alikwazwa. Na sasa yani nilitaka nivae nguo fulani, kumbe nguo yenyewe tena mvua imenyesha imeroanisha, jamani nitavaa nini? Akakwazika.
Kabisa.
Mwingine naye akanapita barabarani, piki piki paa ikamwagia maji, akakwazika. Sasa akajiuliza naendaje, nimekwazika? Njoo hivyo hivyo na hayo makwazo, alafu fundisho hayo makwazo.
Hivyo.
Kuhani wa Yesu atakufundisha vizuri, kwa sababu Yesu amempaka mafuta kwa ajili ya kuwafundisha watu wa kizazi hiki.
Ndiyo. Amen.
Atakuelekeza namna ya kukabiliana na hayo makwazo.
Amina.
Hata mimi na wewe wenyewe hatujui. Mimi nina hamu ya kusikiliza hayo makwazo ni ya aina gani, kwa sababu Bwana, humu duniani kuna makwazo. Sasa yale ninayojua mimi nayajua hayo tu, lakini kuna ambayo Yesu amemfundisha, amempa kuhani kivingine.
Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, njoo usikalili tu kwamba makwazo yanabudi kuja.
Amen. Ehe.
Wewe achana na hiyo, wewe njoo upate kitu kipya kinachoenda kumalizia mwaka huu. Uwe ni mwezi wa baraka sana ambao umebeba mwaka mzima. Kwa hiyo uje uangalie.
Amen. Amen.
Kwa hiyo njoo na rafiki yako kama ulivyoelekezwa, na si rafiki yako tu, njoo na familia yako. Kimbia ndugu yangu, njoo. Watu ni wengi, hata Ijumaa tu panakuwa patashika.
Amen.
Anayewahi haya ndio anaonana na kuhani. Haya, na Jumapili hivyo hivyo. Kuhani wa Yesu amejipanga kukuhudumia na kukuombelea sana.
Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo njoo, makwazo yote uliowahi kukwazika tangu ukiwa na mwaka mmoja mpaka leo yataisha. Sasa unajua hata katoto kana nyonya. Mama ukichelewesha kumpa nyonyo tu, akianza kulia hanyonyi na kwambia.
Unamkwaza.
Anaweza hata kung'ata kama anataka. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, njoo upate maziwa.
Amina. Amen. Amen.
Maziwa ya akili yasiyogoshiwa, yaani neno la Mungu ambalo yaani kuhani wa Yesu amejipanga vizuri na Yesu.
Amen.
Kwa kweli usikose, usipange kukosa, wala usipange kukwazika, panga kuwepo.
Amina. Amen. Amen.
Amen.
Ndugu mtazamaji, kwa kumalizia, nikukumbushe unapoingia kwenye mitandao ya jamii, usisahau kusubscribe kwenye YouTube, usisahau kulike, na pia kwenye akaunti ya Facebook utalike page ya huduma na pia utafollow ili kupata matukio pindi yanaporushwa. Comment yako pia ni muhimu, na pia kushare na wengine ili kufanyika baraka kwao. Na hadi kipindi kingine kijacho, Makuhani wa Kristo, tumwage ndugu mtazamaji.
Bye bye. Yesu akubariki.